Kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Kuna kitu inaendelea hapa Kenya yenye serikali ya Kenya wamekataa kuzungumzia na viongozi wa Kenya hii pia wamenyamazia. Right now kuna watu kutoka Jubaland wametua kule Mandera. Sehemu ya Mandera kuna sehemu yenye watoto waendi shule. Kwa sababu gani? Jangili kutoka Sudan wameingia, gavana ya Mandera amezungumzia, lakini serikali kuu wamenyamaza bila kuzungumzia jambo kama hilo. So ningependa kuambia Wakenya, tutapoteza nchi yetu kwa sababu mambo ya ufisadi na mambo ya watu binafsi kutafutia kujitakia makuu. Tunaambiwa watu wanatafuta kura milioni 3 ili wajaze kura ya Mkikuyu, lakini the way wanatafuta kura milioni 3 wa kutafuta ya kujaza kura ya Mkikuyu, wanatumia njia ya mkato. Wakati Mkenya watakuwa wanakubali kuchukua watu wa Dadaab refugee kukuwa wapiga kura, wewe Mkenya mzaliwa, wewe utakuwa wapi? So nataka kuambia Wakenya, unaona Mheshimiwa Rais azungumuzi jambo ambayo inafanyika kule Northeastern, na ukiangalia Northeastern saa hii kuna some areas ambayo governor mwenyewe Rigathi Gachagua wote wamethibitisha ya kwamba jangili kutoka Jubaland wameingia Mandera. Wanaingia Mandera, serikali wamenyamaza. Wameingia Mandera, wanajeshi wamenyamaza. Wameingia Mandera, wanasiasa kama kina Aden Duale ambao wananyonya damu ya Somalia hapa Kenya, wao wenyewe wanajitakia, wanaiba pesa ya World Bank Northeastern, wanaleta wapi? Nairobi kujenga magorofa. Ningependa kuambia jamii ya Somalia, wale Somalia ambao ni wa Kenya, Mandera, Garissa, Wajir, Marsabit, Isiolo, lazima musimame na tutasimama na nyinyi kuwapigania haki yenu, kwa sababu huko na viongozi wako ndani ya Kenya Kwanza wanatafuta tajiri, hawana haja na Msomalia, hawana haja na Northeastern, kwa sababu wao wamenunuliwa kama malaya katika serikali hii ya Kenya Kwanza. Ni uchungu. Mheshimiwa Aden Duale amekuwa hapa kwa mazingira, amebadilishwa juzi akaenda kwa afya. Miti ngapi amepanda Garissa? Miti ngapi amepanda Marsabit? Miti ngapi amepanda Isiolo? Miti ngapi amepanda kule Wajir? Ni miti ngapi Aden Duale amepanda Mandera? Tunaambiwa ya kwamba yeye ni mchapakazi. Nataka kuambia Msomalia, usidanganywe na Aden Duale kwa interest yake binafsi ya ufisadi ya kutumia Msomalia kutajirika. Wasomalia kuenda kwao kule Northeastern hawana maidis. Kwa sababu gani? Watu binafsi wanataka kuwatumia. Right now wanasema kwamba watapeana kitambulisho kwa watu ambao ni wakimbizi, kuchukua kitambulisho ili wapigie wao kura. Ati lengo ya kina Aden Duale ni kulazimisha wale wakimbizi wapige kura mahali wanataka, kwa sababu wanataka kujaza kura ya Mkikuyu. Sisi sio wajinga, sisi sio wajinga Kenya yetu. Hatutakubali kuletewa Waarabu kutoka Sudan kukuja Kenya yetu. Hatutakubali wa Somalia kutoka kule Somalia kukuja Kenya yetu. Hatutakubali wa Somalia kutoka Sudan kukuja Kenya yetu. Marsabit, Isiolo, Wajir, Garissa, Mandera ni part of Kenya. But hatutakubali jangili kuingia Marsabit. Hatutakubali jangili kuingia Mandera kwa sababu tamaa ya uongozi ya wanasiasa kutoka maeneo ya Northeastern. Ni uchungu. Mandera within 5 hours in a day stima inafanya. Hizo times zote stima inaenda. Ati but hao watu wazungumuzi. Tumekuwa na former governor. Leo hii ni senator Ali Roba. Roba alifanya yule spika ndio yeye ni governor. Huyo spika saa hii amechaguliwa kama governor. Anakuja kutulilia ati wao mnajua kwamba saa hii tumetekwa nyara watu kutoka Jubaland. Wakati Natembeya alikuwa anazungumza ya kwamba haifai kuondoa vetting ya kitambulisho, wao wenyewe ndio walikuwa mstari wa mbele wakisema Natembeya ni mjinga, Natembeya juu sheria, Natembeya ni mkabila. Sasa hii wanalia, wanalia kwa sababu hawakujua lengo ujasusi na lengo maalum yale wale wanasiasa wa UDA walikuwa wanataka. Ni uchungu wakati unachukua haki yako ya uzaliwa wako unauzia mtu kwa sababu tamaa, jinsi Yakobo aliuza.
Ni uchungu sana. Hatutakubali Kenya yetu kuporomoka kwa sababu tamaa ya Kenya Kwanza. Hatutakubali ndugu zangu baba. Sasa Mandera is gone. Kuna area Mandera imechukuliwa na jangili. Tuko na wanajeshi wanapelekwa Haiti kwa sababu pesa imeingia kwa mfuko ya watu. Walipelekwa Kongo wakafurushwa Kongo. But sasa Mandera ni nchi yetu. Wale wa Somalia ni mandugu zetu. But tunajiuliza, until when Msomalia wa Kenya atasuffer? Until when? Kwa sababu Aden Duale anataka pesa tajiriki. Yeye anatuambia kujua kuna ngamia 1000, ako na ndege 5. Pesa ya ambayo ametunyonya, pesa ya environment, pesa ya SHA ndiyo ananunua mandege. Nataka kuambia Msomalia, simameni kidete, simameni kwa miguu yenu, mtetee nchi yenu, mtetee kaunti zenu, kwa sababu msipofanya hivyo, lengo ya Aden Duale ni kutajirika, Msomalia akuwe maskini. Hiyo ndio lengo ya Aden Duale. Angalia sasa hii ni tajiri ya kupendukia. But Msomalia maji hakuna, barabara, stima, hospitali, madawa haiko, elimu vito sita haiko Northeastern. Mimi nimejua Marsabit in and out. Nimeenda Moyale border. Ukienda huko tabu ya stima iko, but wako kwa serikali wanapiga makofi, wana celebrate kwa sababu wengi wao wamenunuliwa kama malaya. Hawana haja na Msomalia. Mkenya, Mkenya, Mkenya. Serikali iliyoko mamlaka hawana ajenda ya sisi, hawana nia wala hawana mafikirio na Mkenya. Sisi nizaliwe sijawahi ona Kibaki akiruhusu jangili kuingia Kenya. Kibaki ndiye alipeleka wanajeshi wa Kenya Somalia. Kwa sababu gani? Walikuwa wamevuka mpaka wakaingia wapi? Lamu. Right now Jubaland, tuko na Jubaland ndogo Mandera. Ruto yako sawa kwa sababu yeye analindwa. Ni siku gani sisi Wakenya tutakuwa na akili? Sasa tunaumia. Health sector imesambaratika. Education imesambaratika. Ujenzi ya barabara imesambaratika. But mtu anakuambia anajenga affordable housing. Mali anauza milioni 2. Wewe uko wapi Mkenya kawaida? Inakufaidi na nini? Hiyo pesa ni yetu, sio yake. Mimi na ninarudia, lazima tuchague viongozi ambao wako na nia. Na mtu asikudanganye ati Gachagua ni mkabila. Mtu asikudanganye ndugu yangu. Gachagua alizungumza siku mbili na Citizen. Yale alisema haikumaliza 24 hours, Governor Mandera akathibitisha iko inafanyika. Na alisema wazi ya kwamba sehemu ya Mandera imechukuliwa na Sudan. Na ni kweli inachukuliwa kwa sababu watu wanatafuta kura ya 2027. Nataka kuambia Wakenya, ni lazima tuchague uongozi bora, uongozi ambaye inatujali. Na hii nataka kuambia vijana wote mahali mlipo, tushikane kama vijana wadogo, tufute mtu kama Natembeya, tuzungumze na yeye, tutafute Matiang'i, tukaa pamoja, tutafute Gachagua, tuambie tunataka mageuzi na tutaki sasa ukabila. Kama Gachagua ametuomba msamaha, tu accept and move on. Hataki kiti ya president, anataka kung'oa hawa jangili ambao wamekwamilia mamlaka. Wako miaka 3 watu wanauliwa, wako miaka 3 watu wanasuffer.
Hiyo tochi yako iko sawa?
Nataka kuambia Mkenya, tuchague viongozi kama Mheshimiwa Matiang'i, kwa sababu Matiang'i alipokuwa waziri wa education, Matiang'i alifanya makuu.
Naenda. Itakuwa sawa. Hiyo yako siko sawa?
Matiang'i alipokuwa communication, Matiang'i alifanya makuu. Matiang'i huyu mmoja amekuwa kwa vitu zote, Matiang'i amekuwa amefanya interior, amefanya. Sasa leo hii unaambiwa oh, Matiang'i sijui ni mwizi, sijui Matiang'i ni muuaji. My friend Mkenya, people like Matiang'i ndio watu watatengeneza Kenya hii, kwa sababu Matiang'i anazungumza chache, matendo ni mengi. Tuliona jinsi alifuruga education, alifuruga interior, akafuruga communication, kila kitu ikanyooka. Nataka niambie Matiang'i, jitokeza, sisi kama vijana tusimame nyuma yako, tusupport. Hatutaki kuwa project ya Uhuru Kenyatta. Ukikaa hapo watu wanakuona kama wewe ni project ya Uhuru Kenyatta. Matiang'i, toka katika kwenye hiyo kiti, kuja pembeni, tafuta kura yako. Wachana Uhuru Kenyatta yapange chama yake, wewe pia jipanga kama Matiang'i, kwa sababu watu wanakuona kama brand. Ruto amechaguliwa 2022 kwa sababu alisimama kibinafsi kama William Ruto. Wewe pia tunakutaka Matiang'i, simama kibinafsi, tafuta mheshimiwa ndugu yako, Mheshimiwa Governor Trans Nzoia, gentleman governor ambaye anafanya kazi jinsi atakana. So ningependa kuambia Wakenya tuchague Matiang'i na Mheshimiwa Governor Trans Nzoia kwa sababu ameweza mambo ya ugatuzi.
So tunataka mtu ambaye anajua ugatuzi ni nini. Tukichagua Natembeya na Matiang'i 2027, Kenya itakuwa sawa, kwa sababu wanajua ni nini ambayo ni uongozi wanataka. Tumeona wamenyorosha Trans Nzoia, kila mtu ako sawa, elimu, afya, roads iko sawa. Ndio maana mimi nasema ya kwamba tunataka viongozi kama Natembeya, tunataka viongozi kama Matiang'i. It is high time tuchague viongozi ambao ndio pigania kama Wakenya. Asante sana, Mungu awabariki.